Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya nusu fainali kombe la Azam Sport Federation Cup ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa CCM Liti uliopo mkoani Singida. Basi ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Singida Big Stars dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kushinda bao 1-0, bao ambalo limeweza kuifanya Yanga moja kwa moja kuweza kufuzu hatua ya fainali michuano mikubwa ya Azam Sport Federation Cup, ambapo ikumbukwe Yanga ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili. Ifahamike klabu ya soka ya Yanga bao lao limeweza kupatikana katika kipindi cha pili kupitia kwa mwamba Fiston Kalala Mayele akipokea pasi safi iliyopigwa na mchezaji Dennis Nkane ambaye aliweza kupiga shuti kisha golikipa Benedict Aule wa Singida Big Stars akaweza kulipangua shuti hilo, na mara baada ya hapo mchezaji anayofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele, kwa sababu alikuwa katika eneo sahihi, akaweza kushinda bao safi, na bao hilo likaweza kuifanya Yanga moja kwa moja kuweza kutinga hatua ya fainali michuano mikubwa kombe la Azam Sport Federation Cup. Hakika Yanga msimu huu ni wa moto kweli kweli, kwa sababu wenyewe wanakuambia wapo kama Man City, kwa sababu Man City tunashuhudia wameingia fainali ya UEFA, wameingia fainali ya FA ya pale nchini England na wameshaweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini England. Na alikadhalika hivi ndivyo ilivyo kwa klabu ya soka ya Yanga, kwa sababu tayari wameweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC na wako katika fainali mbili. Fainali ya kwanza ni kombe la Azam Sport Federation Cup ambapo watakwenda kucheza dhidi ya Azam Football Club, ambapo mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Mkwakwani uliopo mkoani Tanga. Lakini fainali nyingine ni fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Yanga watakwenda kucheza dhidi ya USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, na watakwenda kucheza michezo miwili. Kwa hiyo Yanga wanaifukuzia rekodi ya kubeba makombe matatu, wenyewe hupenda kuyaita ni turbo. Kwa hiyo kwa upande mwingine klabu ya soka Yanga chini ya kocha Nabi msimu huu ni wa moto kweli kweli. Yanga ya sasa haipoi. E bwana, kama ni mdau wa soka wa Yanga Sports Club unafurahia mafanikio ambayo Yanga wameweza kuyapata msimu huu, hebu bonyeza like, alafu nenda eneo la comment ka comment wewe ni mshabiki wa Yanga ukiwa maeneo gani? Ka comment hapo eneo la comment, utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu Yanga ya sasa ni Yanga ya kutisha. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia Haji Sunday Manara, semaji la wananchi Bugatti, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka maneno mazito kwa hiki ambacho Yanga wameweza kukifanya, kwa sababu Yanga imekuwa ni tishio. Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata katika uwanja wa Liti Singida, kisha kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata dhidi ya Singida Big Stars. Alafu kwa chini akaandika hivi: thanks wachezaji na benchi la ufundi na viongozi, mmetuheshimisha mno wananchi, dua na sapoti yenu ndiyo mafanikio yetu katika msimu huu. Yes, tumechukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC, kisha tumeingia fainali ya kombe la Azam Sport Federation Cup na fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hatushindi kwa nguvu za maabara, hapa akimaanisha kwamba kuna timu waga zinashinda kwa nguvu za maabara. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga wao wanashinda kwa sababu ya sapoti ambayo wanapewa na mashabiki wao, kwa sababu ya benchi la ufundi kuwa bora na wachezaji kujituma pale wanapopewa nafasi. E bwana, kama ni mdau wa Simba kwa hiki ambacho Manara amekisema kwamba hawashindi kwa nguvu za maabara, wewe umekipokea vipi? Neno la comment ka comment. Asante, bye bye.